Wapenzi watazamaji, napenda kuwakaribisha katika kampuni yetu ambayo inaitwa LG. Tunahusika na vifaa vya simu, printer, kushuti maharusi, kushuti, kupiga picha. Lakini msiolijua tuna filamu yetu inaitwa Karibu Madale. Tunaombeni muweze kutuunga mkono. Hii filamu ni nzuri, inaelimisha jamii. Mimi kama mimi nimecheza kama mchawi. Nawashukuru sana mashabiki wetu, naomba muweze kutunga mkono. Asanteni sana.
Wapenzi watazamaji, ndugu zanguni, kwa jina naitwa Peter Morris Yohana AK naitwa Chinga Wani, msanii tokea Madale. Natokea kwenye kampuni ya LG Film. Kampuni yetu inahusika na masuala ya kuuza vifaa vya simu. Tuna shuti kwenye maharusi, tunapiga video, tunatoa masuala ya picha. Pia wapenzi watazamaji, msisahau pia tupo na series yetu inaitwa Karibu Madale. Mimi katika series hiyo nimehusika kama mchawi mkuu wa series. Moto ambao unakuja katika series hiyo ni hatari. Naitwa Chinga Wani. Karibuni. Tunapatikana kwenye YouTube, tunapatikana katika Instagram, tunapatikana kwenye Facebook. Karibuni watazamaji, angalieni series yetu, tusapoti, tufike. Asanteni.
Wapenzi watazamaji, karibuni sana katika kampuni yetu ya ELG Film. Kampuni yetu inahusika na masuala ya kushuti maharusi, filamu, pia tuna print na photocopy. Vile vile tunahusika na masuala ya kucheza filamu. Tumecheza filamu yetu nzuri sana, tamthilia yetu inaitwa Karibu Madale. Filamu hiyo imeelimisha sana jamii na imefundisha mambo mengi sana yaliyokuwa katika maisha ya kawaida ya mwanadamu jinsi anavyoishi. Kwa hiyo filamu hiyo imehusika masuala ya uchawi na mambo mengi sana, watu wamecheza uchawi, wengine wanaelimisha mambo ya kawaida. Karibuni sana kutazama filamu yetu itwayo Karibu Madale. Kwa majina naitwa Elisha Gazeti, kampuni yetu ni ELG Film. Ukifungua YouTube ukiandika ELG Film unapata filamu zetu nyingi ziendeleazo. Lakini sasa hivi endelea kutazama filamu yetu itwayo Karibu Madale. Ni filamu moja nzuri sana inayosisimua na kuelimisha jamii. Napenda kuwashukuru watazamaji wetu, msikose kusubscribe, kucomment, kulike. Nyinyi ndio wadhamini wetu mnaotufanya tukae na tuendelee kuifanya kazi ya sanaa. Support yenu ni muhimu kuliko kitu chochote. Nawashukuru sana na kusema kwa elimu.